Ilikuwa ni busara zaidi nafikiri kwa kiongozi kama mkuu wa wilaya kabla ya kuchukua hatua kama hiyo, kuwasiliana na vyombo vinavyohusika. Nadhani taasisi kubwa kama ya BAKWATA ni taasisi ambayo ina ngazi mpaka ngazi za chini kabisa. Kuna mashehe wa kata, kuna mashehe wa wilaya na kamati zao. Ongeza kuwaita na kuwafahamisha kwamba tuna wasiwasi na lile eneo na tungeomba labda wanafunzi warudi makwao, tungeomba labda sehemu ifungwe. Wao wangetumia busara zao na isingetoka katika vyombo vya mitandao ya kijamii kama ambavyo imejitokeza hivi sasa na inapata tafsiri tofauti tofauti. Nilikuwa nafikiri hekima na busara ni muhimu zikatumika katika kuendea masuala kama haya, kwa sababu masuala ya dini, yani tafsiri ya dini anaifahamu muumini mwenyewe. Kwa nilikuwa naomba yani kwa unyenyekevu kabisa busara zitumike katika hili jambo, ili kwa bahati mbaya sisi tukagonganishwa kati ya waumini na serikali yao, kitu ambacho sio kizuri.
Shehe inawezekana lengo lake lilikuwa ni zuri, lakini kwa haya mazingira sisi hatukubali. Ilitakiwa leo nyie wote hapa Murambe viboko wote hapa, lakini kwa kuwa tuko msikitini hatutawapiga viboko. Na ningekuwa na uwezo tungewaita wazazi wenu wangekuja hapa wote, tungewatia ndani. Kwa sababu gani? Wameshindwa kuwalea. Na hapa ni sehemu ya msikiti tumeiheshimu. Tulikuwa tunaondoka na shehe, ningeenda kumlaza rock up. Kwa sababu gani? Ametumia msikiti kinyume na utaratibu wa sheria za dini, sheria za nchi na utaratibu. Hata Mwenyezi Mungu hawezi kufurahia mazingira mnayolala. Mmepangwa kama tofali, watu mnalala kule chini, wametengeneza maturubai. Hii sio kambi ya kuchimba madini, huu ni msikiti, sehemu takatifu. Watu wanakuja wanasali, wanaondoka. Nyie mmetengeneza hii sehemu ni yenu ya kuishi kama mabweni? Hapana. Kwa hiyo sasa, kuanzia sasa hivi, shehe yuko wapi? Ustazi, naelekeza kuanzia sasa hivi, naomba uwapigie wazazi wao, kila mtu aondoke arudi kwao.
Ndiyo. Sawa sawa. Sawa sawa.
Shehe atakapomaliza utaratibu wa kujenga hosteli na kuonyesha kwamba hii ni sehemu ya madrasa, lakini mnapata na elimu kwa kufuata utaratibu serikali itakavyoona, mtaendelea.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo sasa kila mtu atarudi kwao kuanzia kesho.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu yangu, nashukuru kwa swali ambalo umeniuliza. Ni kweli kwamba nimefuatilia tukio hilo kama ambavyo umefuatilia Watanzania wengine, kama ambavyo umefuatilia Waislamu wengine. Ni tukio la kusikitisha na nisingependa kulizungumzia sana kwa sababu siuelewi undani wake. Nachofahamu mimi ni kwamba kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Kisarawe imejiridhisha na kuona kwamba ile madrasa ambayo ilisemekana kwamba inahifadhisha watoto Qur'an iko kinyume na taratibu, kinyume na sheria, na kuagizwa kwamba kufungwa na wanafunzi wote kurejeshwa makwao. Haya ni maamuzi yao, ni maamuzi ya serikali, bila shaka wamefanyia kazi. Mimi sipo katika nafasi ya kuingilia maamuzi hayo kwa sababu siuelewi undani wake. Lakini kama kiongozi wa dini na kama umependa kupata maoni yangu kuhusiana na swala kama hili, mimi nilikuwa na ushauri katika masala haya, hususan masala ambayo yanahusiana na mambo ya dini. Ni masala ambayo ni sensitive, ni yana hasasia fulani, na binafsi nimepokea simu nyingi, nimeona, nimefuatilia mitandao ya kijamii, watu wakizungumza vitu mbalimbali kuhusiana na lile tukio lililotokea. Kila mtu anakuja na tafsiri yake, lakini kwa nafikiri kuna umuhimu mkubwa kwa viongozi wetu wa serikali kutumia zaidi hikma na busara katika kuendea masuala yanayokuwa yanagusa imani za watu, kwa sababu saa nyingine yanatafsirika tofauti. Na mimi nafahamu kwamba kuna zile kamati za amani za kuanzia ngazi za chini kabisa mpaka ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa. Ni kamati za amani ambazo zinakusanya viongozi wa dini ndani yake kwa ajili ya kuharmonize mambo ambayo yanajitokeza na kuyatafutia ufumbuzi. Lakini vile vile kuna tume ya maridhiano ya taifa, si ni tume au ni kamati, sifahamu jina lake vizuri, lakini naifahamu mimi inafanya kazi hiyo hiyo ya kuhakikisha kwamba inasaidiana na serikali katika kuhakikisha kwamba amani inatawala katika nchi yetu. Na hawa ni viongozi wa dini wa ngazi mbalimbali ambao wapo kwa ajili ya shughuli kama hizo.
Ilikuwa ni busara zaidi nafikiri kwa kiongozi kama mkuu wa wilaya kabla ya kuchukua hatua kama hiyo, kuwasiliana na vyombo vinavyohusika. Nadhani taasisi kubwa kama ya BAKWATA ni taasisi ambayo ina ngazi mpaka ngazi za chini kabisa. Kuna mashehe wa kata, kuna mashehe wa wilaya na kamati zao. Ongeza kuwaita na kuwafahamisha kwamba tuna wasiwasi na lile eneo na tungeomba labda wanafunzi warudi makwao, tungeomba labda sehemu ifungwe. Wao wangetumia busara zao na isingetoka katika vyombo vya mitandao ya kijamii kama ambavyo imejitokeza hivi sasa na inapata tafsiri tofauti tofauti. Nilikuwa nafikiri hekima na busara ni muhimu zikatumika katika kuendea masuala kama haya, kwa sababu masuala ya dini, yani tafsiri ya dini anaifahamu muumini mwenyewe. Mathalan kauli ambayo mathalan alizungumza mheshimiwa pale kusema kwamba watoto wanakuja wanalala chini, wanalala yani msikitini. Sasa kwa muumini wa Kiislamu kijijini, yani anaona kwamba ile ni ibada, umeona. Alafu kusema kwamba hii misikiti ni kwa ajili ya watu kuswali tu, kazi yake ni kuswali na kuondoka. Hii sio tafsiri ya msikiti katika Uislamu, inawezekana ikawa ni tafsiri ya dini nyingine, lakini Uislamu msikiti sio sehemu ya kuswali na kuondoka. Msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa ni msikiti, ulikuwa ni ofisi, ulikuwa ni hospitali, ulikuwa ni wodi ya kulala wagonjwa, ilikuwa ni sehemu ya kufikia wakimbizi msikitini, ilikuwa ni shule, ilikuwa ni chuo kikuu pale pale. Waislamu walikuwa na. Kwa hiyo huu ndio msikiti unafanya kazi kama. Kwa hiyo huwezi kuja wewe ukaleta definition yako ya msikiti ambayo katika Uislamu haipo, inakuwa ni kosa. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri kuna umuhimu mkubwa haya mambo, vyombo vilivyopo hivi vitumike vya Kiislamu kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi BASUTA, Baraza Kuu la Ansar Sunna Tanzania, vyombo vikubwa vya kitaifa ambavyo vinashughulikia masuala ya Kiislamu. Hawa watu kama hawa, taasisi kama hizi zishughulishwe katika kurekebisha dosari ndogo ndogo ambazo zipo katika taasisi zao, ili mwisho wa siku serikali isiwe inaingia moja kwa moja kama hivi ambavyo imeingia, kwa sababu inatengeneza inaleta mgongano baina yake na baadhi ya Waislamu. Waislamu wengi, waumini wetu wengi, Watanzania wengi wako vijijini. Uwezo wao wa kuelewa mambo kama haya saa nyingine unaweza kuwa ni mdogo. Mtu wa kijijini kumwambia kwamba mtoto wako analala chini haoni kama ni kosa. Kaenda kusoma Qur'ani, maswahaba walilala chini, walipata tabu, waliumwa na mbu. Yaani ile mtoto anapopata tabu katika kutafuta elimu, Muislamu wa kawaida anahisi kwamba ile ni ibada. Sasa utamkinisha vipi kwamba ile sio haki, ni tatizo na nini? Kweli kukimbia shule tunakubaliana kwamba haitakiwi kukimbia shule. Mtu ambaye ametoroka shule amekwenda kule lazima arudishwe, ni kinyume cha utaratibu na kinyume cha sheria. Kwa hiyo nilikuwa naomba yani kwa unyenyekevu kabisa busara zitumike katika hili jambo, ili kwa bahati mbaya sisi tukagonganishwa kati ya waumini na serikali yao, kitu ambacho sio kizuri. Na ni vizuri viongozi wetu wa kitaifa watoe matamko kama haya na washauri kuhusiana na jinsi gani ya kuendea mambo haya ambayo yanagusa imani ya kila siku ya Muislamu. Shukrani, jazakumullahu khair.
Lakini sasa wewe hapo una vijana wadogo mpaka miaka 3 4 na watu 96, kuna magodoro wanalala msikitini, wanajipikia. Mazingira yao yakoje hapa?
Ya mazingira ya amini kulala.
Kulala yakoje? Kwa nini watoto wanalala msikitini?
Kwa maana tulikuwa tuna process ya kutengeneza hapa mabweni. Tulishaandaa mchoro pamoja. Baada ya kuandaa mchoro tulimleta engineer kaja akatutengenezea mchoro. Baada ya kutengenezea mchoro tukauombea kibali. Baada ya kuombea kibali ndio hivi kiasi kwamba kuna nanili semetera la kokoto lile pale, kuna nondo ziko hapo, kuna matofali hapa, na kulikuwa kuna mchanga hapa. Nafikiri umesambazwa. Lengo lilikuwa kuanzisha process ya kujenga hayo mabweni.
Sasa kwa nini wewe kabla hujajenga hosteli usingesubiri ujenzi uishe? Baada ya ujenzi ukajenga mabweni yako vizuri, ukaweka vitanda, magodoro, ndo ukawachukua watoto hao karibia 100, ukaja ukaweka hapa wakapata elimu kwa utaratibu na imani ya dini, kuliko kuchukua watoto 96 unaweka hapa msikitini, wanalala msikitini, wanajipikia, hawaendi shule.
Sawa sawa, ndio ndio ndio.
Unaona unaitendea haki serikali.
Ya amini, kwa maana kwa hapa watoto ambao nilikuwa nikiwapokea walikuwa ni wale ambao wameshamaliza la saba na wengine ambao bado hawaja tuseme wale waliomaliza la saba na wengine wale ambao wameshaacha siku nyingi, yani ni watu ni wakubwa kwa mimi miaka 20 21, 22.
Kuna watoto ambao wana miaka 3, 4, 5 wako hapa.
Hapana, hapana.
Kuna watoto hapa ambao mimi na orodha yao walitakiwa wawe sekondari, hawako hapa, hawajaenda shule, wako hapa, ambao wamechaguliwa kwenda form 1, lakini wao nao wanawalaza humo ndani.
Ndio. Amini mkuu, nafikiri kwa mtoto ambaye alichaguliwa kuenda shule na hapa sidhani hapa hayupo kwa sababu.
Mimi na ushahidi wako hapa na data. Sasa jamani, hii ndo hali halisi hapa. Tumekuja Kiluvya, kuna watoto 96. Lengo la shehe ni zuri, dini yetu ni nzuri, lakini matumizi ya hawa watoto sio sahihi. Hapa ni hatari, anaweza akatokea nyoka, mtoto akaugua malaria, akaugua kipindupindu. Watoto 96 wanapangwa kama nyanya, kama tofali za bloku. Alafu mzazi unamleta mtoto, hujui mtoto wangu anaishi wapi, analalaje, anakulaje. Kuna watu wanatafuta huko uzazi, wanazunguka dunia nzima, wanatafuta watoto, magodoro yanaisha, mtu anatafuta mtoto. Wewe mtoto wako unamtelekeza, anakuja kuishi haya maisha.
Hapo nalala ngapi shehe?